Jina naitwa Samuel Wanga. Mimi ni mzaliwa wa Kakamega, but kwetu kwenyewe ni Butere. Nilikuwa primary. Hapo nilikuwa katika darasa la sita. Nilipitia maisha magumu. Hizo pia mifugo pia zika hapo ninafaa niziangalie. Hasa ilikuwa inabidi niamke saa 9 usiku. Kuamka saa 9 usiku kwenda kukatia nappier grass. Kisha zikatia hivyo nikuje niziendee maji, niziekee hapo nje, alafu ndio mimi niamke nioge, nikishamaliza kuoga nielekee tu shuleni saa hiyo. Nielekee shuleni pia napata mwalimu ameshafika huko, tunaanza tu kusoma pia. Tulikuwa tunaanza kusoma saa 11:30. Tumeshaanza kusoma kutoka kwa shule ilikuwanga saa 1. Kurudi nyumbani napata bado vitu zimeniongojea hapo, kila kitu hata bado hakuna hata chenye nimefanya, sasa inabidi tena nizishughulikie tena. Nilikuwa tu mimi peke yangu kwa boma, sikuwa na mtu wa kunisaidia. Sasa ikabidi tu ning'ang'ane hivyo hivyo tu kila siku tu hivyo hivyo tu. Juu hadi kwa shule pia nilikuwa mbali sana. Sasa nilikuwa nafika nyumbani late. Niko na wandugu wawili na but kwetu ni mimi ndio mkubwa. Hao wawili wanasomea huku na niko na masista wawili pia wako huku. Hiyo wakati nilipata kama wazazi wangu wako huku Nairobi, nikawa nafanya kazi. Na but hasa hao mandugu wangu walikuwa wanasomea huku Kitengela, walikuwa wanasomea kwa shule ilikuwa inaitwa Jewama Kaniu. Ndio sikutaka. Yaani kuna venye nilikuja, kuna siku moja nilitoka huku ushago nikakuja huku. Sasa kukuja huku nikaona pia huku life ni ngumu, kila kitu na buy, na nikasema hapana, wacha nirudi tu penye nimezoea life. Nikaamua nikarudi tena ushago. Umejua sasa kama umeshakuwa mwanaume, huwezi ogopa. Sasa hii niko 21 years. Bado hiyo wakati nilikuwa nini? Kaa niko class 6 nilikuwa na 14 years na mtu kwa boma ni peke yangu, mimi tu peke yangu. Sasa hata wazazi sasa walikuwa wanapanga siku wanakujaga kunitembelea huko tena wanarudi. Sasa wako wanalala huko. Maisha ya town niliona kaa ni ngumu. Hii kuna mwenye niliacha huko, jirani yangu mwenye niliacha huko na mwenye hizo mfugo nilipeleka kwake. Sasa ni mtu mwaminifu.
Okay.
Mi vijana wenzangu nataka kuambia hivi, katika hii maisha hii usipeleke maisha mbio, kila kitu ni polepole tu, ni kuhustle na usijiingize ati kwa mihadarati ama nini nini, unaona, kila kitu unapeleka tu polepole. But mi kuna hadi mabeshte yangu walikuwa wanataka kuniingiza hapo, but mi nikasema hapana, sitaki nijiingize hapo juu inakuwa ngumu kujitoa kwa hiyo noma. Sasa mi chenye ningewaomba tu msikate tamaa na msijiingize katika hizo mihadarati hizo, juu huwa zinaharibu sana sana vijana. Hiyo wakati pesa tuition pia ilikuwa noma. Sasa pia ukipigia wazazi simu wanakuambia saa hii hawana pesa, bado wanataka kushughulikia wenye wanasoma huku tao. Sasa mimi sasa nilikuwa nasoma huku ushago, sasa hawakuwa wananishughulikia venye inafaa. Sasa inabidi sasa niache shule kaa wiki moja, niende tena ni hustle, nikisha hustle tena ndio nirudi shule. Si kukata tamaa. Wako kabisa ni watu wenye walinizaa. Si ati baba ako kando na mama ako, hapana, ni watu wenye walinizaa. Mi niliona hata kama niko sawa, hata kama hata hawataki kunisaidia. Mi niliona kama niko sawa sana. Ilikuwa kama 12. Sasa umejua hapo sasa ukijaribu kuuza hata kitu moja hapo, mzazi ataleta noma. Sasa mi sasa sikuwa nataka hiyo, heri sasa nijinini, sasa kimwanaume, nijikakamue kimwanaume, mi mwenyewe nitafute yangu. Mi kanisa yangu ilikuwa jeshi. Hapo hivyo pia church pia saa zingine inasaidia, si ati haisaidii, inasaidia sana. Unajua utaenda huko ujifunze mengi sana.
Mm.
Sasa mi hapo katika hiyo hali sasa mimi sikutaka sasa kujiingiza katika hizo mambo mbaya.
Mm.
Pia nijaribu kataza mabeshte wangu, kuna wengine wenye walinisikia na kuna wengine wenye hawakunisikia.
Mm.
Ilikuwa kubwa sana. Sasa hapo sasa sikukata tamaa. Juu sasa mimi sasa nilikuwa nimeshasema hapa sasa venye sasa imenibakia moja hivi, Hapana, mbele sasa tu ning'ang'ane juu sasa hapo. Wakati sasa ukiambia mtu akusaidie, mtu anasema saa hakuna kitu, saa hakuna, saa kumekauka. Sasa ikabidi sasa nijitolee, nichimbe hiyo fish pond, but ilikuwa kubwa, nikachimba peke yangu, nikamaliza. Ilichukua karibu, ilikuwa miezi 2, nikamaliza. Shule nikaendelea tu. Mimi cha nataka tu kusema, but changamoto ilikuwa hapo nyuma, ilikuwa ngori sana. So but sasa pia mi, sasa hapo umejua mpaka sasa utumie akili, unaona. Sasa hapo ni kujikakamua kimwanaume. Sasa pia mi nilikuwa inabidi sasa nijikakamue juu obvious sasa nilikuwa peke yangu kwa boma, sasa kukuwa na mtu wa kunisaidia. Na pia umejua pia mi sikuwa mtu wa kupenda penda kubebaiba kitu ya mtu, mtu hata akiweka hapo kitu umesha, hapana, si nilikuwa mtu mwaminifu sana. Saa hii bado ndio nilienda ku apply ID, ndio naongojea sitoke, alafu kuna kazi ya nilikuwa natamani kufanya hii kazi ya driving hii. Wazazi wana, kuna mwenye anafanya EPZ na kuna mwenye anafanya hapo Kitengela tu teremka kama unaelekea IC, hiyo kampuni yenye inakuwa na machuma hiyo. Hiyo anafanya kwa hiyo kampuni ya machuma, mapato yake ilikuwa kidogo. Mama ndiye ilikuwa ako juu, sasa umejua yeye akipata hiyo, shughulikie nyumba, lipe nyumba, chakula nyumba, watoto pia na kutumia pia mama yake pia alikuwa mgonjwa huko. Na mimi sasa singetarajia kurudi kwa hiyo maisha tena. Sasa but hata watoto wangu ama hata hao mandugu wangu hao. Sikutarajia wakuwe na maisha kama hiyo yangu. Nimepitia life ingine ngumu sana katika maisha yangu. But si give up. Niliweka tu Mungu mbele. Juu huko home nilikuwa naishi peke yangu, wazazi walikuwa huku tao. Nikang'ang'ana tu hivyo tu peke yangu, hivyo tu hivyo tu. Hadi nikafika 8. Hadi ikafika wakati ambao nataka sasa nijiunge na kidato cha kwanza. Hapo safari ikafika, hakuna hata pesa. Sasa ikabidi tena nirudi tena, sasa nikaenda tena kazi, mtu akaniitia kazi. Hiyo kazi yenyewe ndio nikapiga, nikapiga. After kumaliza, nikanunua kila kitu yangu, nikarudi shule na hiyo pesa yangu, nikapelekea mwalimu, nikaingia, nikaanza kusoma na wenzangu, but wenzangu wengine wenye nilikuwa nao wakakata tamaa, but mimi naye sikukata tamaa. Niliendelea hasa vile ambayo ni nilijoin, nikaendelea tu hivyo, nikaendelea hivyo hadi muhula ikaisha, nikaingia katika kidato cha pili. Hapo pia vurugu ikaanza, hasa hapo ndipo pia mimi nilikuwa sasa nataka nikate tamaa, niachie hapo hivyo, lakini sikukata tamaa. Nilirudi tena nyumbani, nikapiga kazi, piga kazi, hiyo kidogo nilikuwa nayo tena nikapeleka kwa shule. Kupeleka hivyo, walimu pia wakaitikia, nikasoma. Kusoma hivyo, kusoma, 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 nikasoma, nikasoma, hadi muhula ikaisha. Fika form 3, nikapata pia mwalimu anaweza nipatia support, nikakuwa sawa, nikasoma tu form 3 bila wasiwasi. Nilisoma poa. Sasa wakati sasa ambapo nilikuwa sasa nataka niingie sasa kidato cha nne, pesa sasa kuingia hapo haikuwa juu mwalimu alikuwa amenisimamia, alikuwa amepigwa transfer. Sasa hapo tena ikakuwa shida, ikabidi tena ning'ang'ane mimi mwenyewe. Nikaenda nikapiga kazi ya kuchimbia mtu hii nini ya samaki hii fish pond hii, nikaenda nikachimbia mtu, tukasikizana naye atanipatia 9,000, but ikafika sasa yeye mwenyewe akaniongezea 2,000 juu, ikakuwa 11,000. Ndio nikabeba hivyo nikapeleka kwa shule. Walimu wakachukua wakasema sawa. Sasa term 2 watanilipia hadi term 3, hadi wakati ambao nilimaliza, hadi nikatoka hapo. Hizo zingine walimu ndio walikuwa wananishughulikia hadi wakati ambao nilimaliza kidato cha nne. Maliza kidato cha nne, but nilikuwa sasa nimetegemea nipate B+ ama minus, but so nililose nikapata C+. Vile nilimaliza sasa ndio nimetegea tegea bado natafuta kazi, kaa Napata kazi, hiyo pesa nataka niweke, nikishaeka hiyo doo, nijoin campus pia mimi.